Serikali za mitaa wenye lugha yao wenyewe wanasema local government. Serikali za mitaa ndio serikali za vijiji. Nimewaambia habari ya kueleza tafsiri ya serikali. Nimewaeleza serikali nne, nimewaeleza serikali muhimili katika maendeleo ni serikali za mitaa. Nimewaeleza hilo lote, muondoke nalo. Kwa serikali muhimu ambayo mnatakiwa kuilinda muda wote ni serikali yenu ya kijiji. Itende yale ambayo ni matumaini yenu. Mkiona inaenda tofauti, mamlaka mnayo nyinyi. Mamlaka mnayo nyinyi. Sasa kabidhi lini? Njoo ongea hapa. Maana alikukabidhi wewe.
Alinikabidhi mwezi umepita.
Taje na jina ni nani?
Aliyenikabidhi yeye alikuja akampa tu mtoto kampelekee mtendaji, hajanikabidhi hivi mkononi. Mimi nikachukua nikaweka ofisini.
Nani huyo?
Mtoto wa Mwana Jose. Katoto kadogo kabisa hivi.
Mwana Jose. Kamtuma mtoto wake akuletee wewe muhuri. Ilikuwa mwezi mmoja uliopita. Sasa niambie jamani, mtu amemkabidhi mtoto wake, yani hata mtendaji hajaonana. Huyo anataka kuendelea kuwa mwenyekiti? Haya jamani, tamkeni, aendelee kuwa mwenyekiti au asiendelee? Haya, wale wote wanasema asiendelee wanyoshe mikono namna hii. Wanyoshe mikono wote namna hii kwamba mwenyekiti aondoke. Wewe aendelee asiendelee? Nyie mbona mnyoshe? Nyie wakina mama nyinyi mnataka aendelee? Nyoshe mkono ambaye wanataka asiendelee. Mbona hapa wanyosha? Au tuondoke, si ndio? Aondoke mwenyekiti eh? Mwana nini anaitwa? Mwana nini? Mwana nani? Paulo Chenya aondoke kuwa mwenyekiti wa Mayaha. Basi kwa mamlaka aliyopewa mwana nani huyo ameondoka kuwa mwenyekiti wa Mayaha hoye! Mayaha imara inajengwa na wana Mayaha wenyewe. Sawa sawa jamani? Wewe mmesema nyinyi, sijasema. Kwa hiyo ni nyinyi mmeamua wenyewe kwamba Mayaha tunataka iwe Mayaha mpya, Mayaha ya maendeleo, Mayaha inayosonga. Haya, kwa sasa hivi kwa muda huu kuna mjumbe wa serikali ya kijiji na mwingine alijitambulisha hapa, yuko wapi? Walikuwa wawili maeneo haya. Yule sita, mbona unasema kwa wasiwasi? Sita nani? Sita Twege na huyu Mwaja Bugwi. Kati ya Mwaja Bugwi na Sita, nani awe kaimu mwenyekiti? Nani? Nani? Ndio huyu hapo bwana. Tumpigie makofi mengi sana. Haya, funga mkutano bwana.
Mayaha safi. Kwa kwangu imeingia mkutano, nimeahirisha mpaka tutakaohitaji tena.